Ya Ramadan, Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan. Allah. Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia tukakutana tukiwa wazima, tukiwa leo tuko katika mwezi 28 Ramadhani, siku ambayo Mwenyezi Mungu kanaijalia baraka. Tupo hapa twafutari katika kijiji cha Matangatuani na watoto mbalimbali wakiwemo mayatima, wenye mazingira magumu, walemavu na kadhalika. Twafanya hivi kwa mnasaba, kwani dini yetu Mwenyezi Mungu asema tushirikiane na tushikamane. Kwa hiyo tuwafunza watoto tokea wadogo kujenga upendo na uzalendo na kupendana na kusaidiana. Kwa hiyo hii tukiwa kama viongozi ni wajibu wetu basi kuwashajihisha, na ni imani yangu kwamba tukiwa karibu na watoto wetu na wao tutawafunza na wajue kumbe kiongozi atakiwa awe na sifa ya kushirikiana na kukaa na jamii yake. Kwa hiyo tutafanya hivi kwa sababu hata rais wetu wa Zanzibar tayari kashafanya matukio haya mbalimbali sehemu mbalimbali kukaa na jamii yake. Kwa hiyo na sie ni wajibu wetu tukiwa kama wawakilishi wa majimbo kukaa na wananchi wetu, tukala pamoja, tukashereheka pamoja, na ndio maana leo tukakutana hapa tukiwa katika zoezi hili la kufutarisha. Hili litafanyika hapa, lakini pia tutakwenda na kijiji chengine sambamba nia na madhumuni vijiji vyote tuwafanyie watoto kwa kurudisha karibu na wazazi wao. Lakini pia kuna mtindo wa kuvutishana visigara, magazeti mwavuta sigara, mwisho wa siku mtakuja kuwa walevi. Sasa mvute bangi na unga. Jifundisheni tabia njema tokea mkiwa wadogo, ili muje muwe viongozi bora. Mimi nikishakufa hapa sipo tena, nyie ndo mtakuja kuwa wawakilishi, nyie ndo mtakuja kuwa wabunge. Jifundisheni tabia njema, na marais watatoka humu humu ndani, askari, walimu. Kwa jifundisheni tabia njema na kupendana. Tuko pamoja? Kuna tabia nyingine ya utoro wa shule, ni waombe, hamna kutoroka shule. Rais wetu wa Zanzibar kwa nia njema kashawasogezea skuli kila pahali, Kifundi, Matangatuani, si kweli? Hii yataka kwa sababu ulikuwa mnaziki kubwa, mwapata mwendo mkubwa kwenda mkitafuta elimu konde, skuli kashawaletea ili msitoroke. Baada hapa ya miaka 10 inayokuja, tutaka walimu bora watoke hapa Matangatuani, madaktari, askari, walimu watoke Matangatuani. Uwezo huo mnao. Sura zenu tu nawaona nyote mwazuri na mna uwezo wa kufanya vizuri. Rais wa Zanzibar jina lake aitwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tuseme wote, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tena Dr. Hussein, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aitwa Mheshimiwa Samia. Tuseme wote Samia. Samia Suluhu Hassan. Hassan. Kwa sasa kuna changamoto nyingine hiyo ya wakumba sana watoto. Tena changamoto hiyo yaliza wazazi wenu, hatuna amani. Nikiwa kama mama mie naumia. Kuna changamoto la udhalilishaji. Watoto makubali mwabakwa, mwakubali mwabakwa. Usikubali kubakwa, kwa sababu ukibakwa wavunjiwa malengo yako. Hata kama ulikuwa uwe kiongozi mkubwa, ukianza kudhalilishwa huku chini, tayari ile ndoto yako itakufa. Kila mtu afumbe macho, aseme mie nina ndoto, ndoto yangu mie nataka niwe daktari. Ukibakwa we hutakuwa tena daktari, kwa sababu tayari kushaharibikiwa nini malengo yako. Kwa hiyo nataka watu wote wanyanyue ngumi. Fumbata hivi ngumi, nyanyua juu.
Aya, sema udhalilishaji basi. Udhalilishaji basi. Sema tena udhalilishaji basi. Udhalilishaji basi. Twataka tutetee nchi yetu. Twataka tutetee nchi yetu. Watoto tuna haki zetu. Watoto tuna haki zetu. Haki ya kulindwa. Haki ya kulindwa. Haki ya kuishi. Haki ya kuishi. Haki ya kusoma. Haki ya kusoma. Hatutakubali kamwe kudhalilishwa. Atakayetudhalilisha tutamtaja hadharani. Kwa hiyo hiyo hilo liweke ndani ya roho yako azma. Mtu yoyote hata kama ni baba nyumbani, usikubali akakubaka hata kama ni baba. Tuko pamoja? Kwa sababu na baba wanazo hizo tabia za kuwabaka watoto wao. Hii Ramadhani kuna baba kanambaka mwanawe. Kwa hiyo usiwe rahisi, ukiona tu wa kuanzia sema, mwambie mama, anza kusema mapema, toa taarifa. Wewe mwanamme ukidhalilishwa utakuwa shoga. Nani akubali hapa awe shoga, avae buibui, atie hina na piko na wanja? Dume wewe wakubali uwe hivyo? Eh? Kuna dume hapa akubali? Kwa hiyo udhalilishaji huwa asalamu alaykum. Udhalilishaji huwa watu wawapenda wawanze hivyo wadogo. Kama nyie hapo ndo watu wanaowapenda ukiwa bado mdogo. Mara leo akupa lifti, mara akupa pipi, mwenda zenu mikarafuni ona kuchezea huku matakoni, mwambie alo tuheshimiane, hamna kuchezea huku. Tena ukome, mimi nitasema nyumbani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa. Yeye ndio wa kushukuriwa, alhamdulillah. Na twamshukuru mwakilishi wetu wa jimbo la Konde kwa kutujalia kukutana naye hapa, akakaa kitako na sisi akaftari bila kujali kuchagua kabila, rangi wala chochote. Haijawahi kutokea, kwa sababu kawaida ya wawakilishi na wabunge lazima tuseme ukweli. Mtu akishajiona ni mwakilishi, yeye ndio kashajiona ndio yeye. Miaka mitano mpaka mitano mitaani ndio twamuona. Lakini twashukuru mwakilishi wetu huyu kwa kutujali kuja kukaa na vitoto kama hivyo, takriban wingi wapo ni mayatima, akakaa nao kitako akafutari nao. Kwa kweli twamuombea dua, Ewe Mwenyezi Mungu umjalie mwakilishi wetu huyu na miaka mingine inshallah, kama tuko hai umjalie awe mwakilishi hata kama ni miaka 20.
Naitwa Mahfudh Hamad Rashid, nakaa Matangatuani. Nashukuru kwa lilofanyika leo. Nampenda mwakilishi wangu, siku ya leo ametufutarisha, na Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, aendeleze hili alilotufanyia leo jema.
Sisi tunashukuru sana kama wazee, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwakilishi wetu kumpa roho ya imani kuja kufanya tendo kama hili kwa watoto ambao kwa hawajiwezi na wanaojiweza wote wakajisikia wako sawa. Tunaomba kama kuna watu ambao kidogo wanajiweza waendelee kusaidia watoto kama hawa kipindi kijacho cha sikukuu, ili na watoto nao wawe kwa level moja, kwa sababu nao wajihisi wako duniani vizuri tu kama wenzao. Sasa napenda sana kumshukuru mwakilishi wangu, Mungu amjalie imani na amzidishe baraka, aendeleze hivi alivyofanya, Mungu atamlipa inshallah.